Yesu. Licha ya kuwa alipata vyote pale, aliona ni vyema kupata moyo wangu, akaacha ufalme akaja duniani kufa msalabani ili niokolewe. Yesu aliacha yote kutuletea wokovu, nawe umeacha nini kupokea wokovu? Mwana biashara kauza alivyokuwa navyo ili kupata lulu alilohitaji. Ewe mwanadamu, wahitaji wokovu ambao utakupa uzima wa milele. Yesu kafananisha wokovu na ile lulu. Umeuza nini ili kupata wokovu? Mwana biashara kauza alivyokuwa navyo ili kupata lulu alilohitaji. Ewe mwanadamu, wahitaji wokovu ambao utakupa uzima wa milele. Yesu kafananisha wokovu na ile lulu. Umeuza nini ili kupata wokovu? Ufalme wa mbinguni ni kama hazina isiyositirika katika shamba, ambayo mkulima alipoiona aliamua kuificha iwe siri, na kwa furaha yake akauza alivyokuwa navyo, akalinunua lile shamba. Mwana biashara kauza alivyokuwa navyo ili kupata lulu alilohitaji. Ewe mwanadamu, wahitaji wokovu ambao utakupa uzima wa milele. Yesu kafananisha wokovu na ile lulu. Umeuza nini ili kupata wokovu? Mwana biashara kauza alivyokuwa navyo ili kupata lulu alilohitaji. Ewe mwanadamu, wahitaji wokovu ambao utakupa uzima wa milele. Yesu kafananisha wokovu na ile lulu. Umeuza nini ili kupata wokovu? Kwa Baba yangu kuna makao mengi, watakaoishi tunagojewa. Kwa Baba yangu kuna ajira nyingi, wafanyikazi tunagojewa. Ili kufika pale tunahitaji wokovu. Wenye haki tutang'aa kama jua katika ufalme wa Baba yetu. Mwenye masikio na asikie. Mwana biashara kauza alivyokuwa navyo ili kupata lulu alilohitaji. Ewe mwanadamu, wahitaji wokovu ambao utakupa uzima wa milele. Yesu kafananisha wokovu na ile lulu. Umeuza nini ili kupata wokovu? Mwana biashara kauza alivyokuwa navyo ili kupata lulu alilohitaji. Ewe mwanadamu, wahitaji wokovu ambao utakupa uzima wa milele. Yesu kafananisha wokovu na ile lulu. Umeuza nini ili kupata wokovu?